Kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha leo salama. Kiukweli maandalizi yetu yanakwenda vizuri kabisa, yanakwenda vizuri kama tulivyokwishaahidi toka mwanzo wa msimu kwamba nia yetu sisi ni kutetea vikombe vyetu vyote vitatu na tayari kimoja hichi hapa ambacho tunategemea kwenda kukitangaza katika game yetu inayokuja. Nafikiri sio mechi rahisi, siku zote mechi ya dabi ni mechi ngumu, ni mechi ngumu sana, ni mechi ambayo inakuwa sio rahisi, na sisi kiukweli kwa kujua ugumu wake tumefanya maandalizi mazuri sana kuhakikisha lazima tunapata matokeo katika mchezo wa kesho. Hautakuwa rahisi, lakini lazima tupate matokeo katika mchezo wa kesho. Simba na Yanga ni mechi ambayo haikosi pressure, ni mechi ambayo inakutanisha watani wawili. Kwa hiyo lazima inakuwa na pressure pande zote mbili. Kwa sisi tulishazoea pressure hii, nafikiri tutaituliza, tuhakikishe tunapata matokeo katika mchezo wa kesho. Katika game ya kesho tutakosa wachezaji wawili tu ambao ni Ibrahim Ajibu ambaye anasumbuliwa na malaria na Jonas Mkude ambaye nafikiri kila mtu anajua matatizo yake, lakini otherwise wachezaji wote wako kambini na wote wako vizuri kabisa kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kiufundi tumekuwa tukibadilika karibuni kutokana na timu ambayo tunacheza nayo, na sio mechi iliyopita tu, ukiangalia kuna games zingine za nyuma tumekuwa tukibadilika kutokana na aina ya timu tunacheza nayo. Kwa hiyo nafikiri kiufundi tunaweza kutegemea mabadiliko tena katika game ya kesho kutokana na timu ambayo tunakwenda kucheza nayo. Kitu kizuri nafikiri tu, kama walivyosema kweli tumetoka kucheza mechi ngumu sana, mechi na Azam, na tumeweza kupata matokeo, lakini tumekuwa tuna nafasi kidogo ya kuweza kurecover na kuweza kupata mazoezi kwa ajili ya mechi inayokuja. Kwa hiyo nafikiri ukubwa wa timu utaiona kucheza mechi kubwa mbili mfululizo na kupata matokeo. Kwa hiyo sisi tuko vizuri kuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo wa kesho.
Kwa upande wetu sisi kama wachezaji, maandalizi yameendelea vizuri. Nafikiri viongozi wetu pamoja na walimu wetu kwa 100% wameshamaliza majukumu yao. Kwa hiyo majukumu yamebaki kwetu sisi kama wachezaji kuhakikisha kwamba tunafanya lile ambalo wametuagiza. Siku zote unapokuja swala la timu, kila timu inakuwa na utamaduni wake. Kwa hiyo si utamaduni wetu kwamba tukipata nafasi ya kuanza upande ambao sisi tunaupendelea zaidi, nafikiri tunakuwa na mchezo mzuri zaidi, kwa sababu hata naamini sio sisi tu wachezaji, hata mashabiki wetu pia wanapendelea hilo jambo. Kwa hiyo mara nyingi inapokuja swala la kuchagua, tunapopata nafasi ambayo ya kuanza ile sehemu ambayo sisi tunaipenda, kwetu sisi tunaona mchezo utakuwa ni mzuri zaidi kwa upande wetu. Lakini haijalishi kwamba tukikosa hiyo nafasi hatuwezi kucheza vizuri, hatuwezi kupata matokeo, haijalishi hiyo. Naweza kusema kwamba mchezo wa ligi ni mchezo wa marudiano, ni mchezo wa kila raundi. Kwa hiyo tunaenda raundi ya pili sasa hivi. Nafikiri maswali ya majibu ya maswali yako ambayo umeniuliza nafikiri unaweza ukayapata kesho. Inapokuja mechi kubwa, mechi kubwa yoyote, lakini nazungumzia mechi ya kesho, hakuna mchezaji ambaye anaandaliwa kisaikolojia. Yaani mchezo wenyewe tu unakumotivate kwamba unajua sasa unaelekea katika aina gani ya mechi. Kwa hiyo licha ya viongozi wetu, licha ya makocha wetu kutuandaa kisaikolojia, lakini mechi yenyewe tu inajieleza ni jinsi gani mchezaji atakaojiandaa kuelekea katika game yenyewe usiku. Nafikiri hakuna mchezaji ambaye anakwenda katika mchezo akapanga kwamba lazima nikafanye utovu wa nidhamu. Nafikiri aina ya game na pressure ya game jinsi inavyozidi kwenda ndio matukio kama hayo yanakuwa yanatokea. Kwa hiyo yote kwa yote mimi nafikiri tu mashabiki na wapenzi wa soka wajitokeze tu kesho waweze kupata mpira mzuri na burudani nzuri.